Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wabunge wawili wa Chadema katika jimbo la Mlimba, Suzan Kiwanga na Peter Lijualikali wa jimbo la Kilombero na wenzao 7 wako nje baada ya kupata dhamana Machi 8 mwaka 2019. Wabunge hao wamekaa rumande zaidi ya wiki mbili baada ya upande wa jamhuri kuweka pingamizi la dhamana tangu walipofikishwa kwa mara ya kwanza Februari 25 mwaka 2019. Akizungumza na MCL Digital mara baada ya kukamilisha kwa taratibu zote za dhamana hiyo, wakili wa washtakiwa Hekima Mwasipu alisema kuwa wamekamilisha taratibu zote na kufanikiwa kuwadhamini washtakiwa wote. Wabunge Suzan Kiwanga wa jimbo la Mlimba na mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali wakatoa shukrani kwa wanachama, viongozi na timu ya mawakili kwa umoja wao kuhakikisha wanapambana na kupata dhamana.
Niwape pole vijana wa hawa Wasofi, lakini pia niwape hongera ambavyo wanavyopambana, wanavyokataa, na niwatie moyo Watanzania wote kwamba dhuluma haina mwenyewe. Yeyote anayedhulumiwa, yeyote popote, tunatakiwa tuungane kumsaidia.
Kama mshtakiwa namba 1. Yaani kesi ilishafutwa, lakini tukarudishiwa tena kwa kifungu 225. Kwa hiyo makosa ni yale yale, kwa hiyo tumeletewa tena makosa ni yale yale, kwa hiyo ndo kesi hii, maana ilishazungumzwa mahakamani mwaka mmoja na mwezi mmoja. Hakimu aliona ni busara iondoe mahakamani kwa sababu mashahidi wakawa hawaji kwa kutosha na upelelezi ulishokamilika. Lakini tukarudishwa tena mahakamani na mlimsikia RPC akisema kwamba, na kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao alisema ameshakamilisha ushahidi. Lakini kitu kilichonishangaza jana wakati tuna wakili wa serikali anaulizwa tarehe 22, je, mnakuja kwa ajili ya usikilizaji ama vipi? Anasema upelelezi bado. Sasa mimi inanishangaza kama mshtakiwa namba 1, kama RPC amesema ana udhibiti wa kutosha, ana vielelezo vya kutosha, ndio maana ameturudisha tena mahakamani ili kwa kesi kuendelea. Inakuwa kuwaje tena wakili wa serikali anakuja kuiambia mahakama kwamba upelelezi bado?